Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tunakutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada AGGYBABY. AGGYBABY bana amekuja hapa, kuna interview moja alikuwa anafanya. Huyu AGGYBABY ni mwanamke ambaye mara nyingi yeye kutoni kwake lazima kidogo amgusie Kajala Masanja na Paula, lakini pia AGGYBABY aliingia mjini sana, watu wakamjua wengi kupitia Uchebe. Alikuwepo, alikuwa na jina, lakini alikuwa jina lake lilikuwa sio kubwa kivile kama kipindi ambacho baada ya Uchebe kuwa ameachana na Shilole, huyu AGGYBABY wakaanza kutengeneza kiki ya kwamba wao pamoja na Uchebe ni mtu na mpenzi wake, lakini kumbe ilikuwa ni kiki tu, wakitaka kumuumiza Shilole, labda Shilole atarudi, lakini Shilole hakuweza kurudi nyuma, akaendelea na safari yake mpaka sasa hivi yupo na Romi 3D mpiga picha wake yule. Sasa Aggy bana amekuja hapa analalamika, anamwambia kwamba Harmonize aache kumsumbua. Yaani inaonekana Harmonize anamsumbua kwelikweli huyu dada, na huyu dada anasema kwamba Harmonize, jamani, usifikiri kila mwanamke mwenye mashape, mwenye shape, mwenye makalio unaweza kumpata, au ni mdangaji, au ni mwanamke ambaye anajiuza. Anamwambia kwamba anampa onyo kwamba Harmonize aache kumsumbua. Maana inaonekana AGGYBABY anatumiwa DM sana na Harmonize. Kuna meseji nyingi sana ambazo zinakuwa zinatumwa na Harmonize, anapiga simu sana. Kwa hiyo dada amechoka na sio kwamba jamani, sio kila mwanamke ambaye unamuona na shepu unaweza kumpata. Kwa hiyo Harmonize huenda ndio maana ameamua kurudi kwa Hamisa Mobetto baada ya kuona huyu AGGYBABY kama vile haeleweki. Harmonize ugonjwa wake ni mwanamke mwenye mashepu, lakini pia Aggy sio kwamba ni haba, yuko vizuri. Kwa hiyo Konde Boy akionaga mwanamke ambaye ana shepu akili yake inamsimama kabisa, anakuwa haelewi chochote, maskini wa Mungu, anatamani tu yani wao na liwe. Sasa Aggy anampa onyo, anamwambia kwamba wazoe hao hao ambao ushazoea kuwatongoza na kuwachukua, ila kwangu mimi ni marufuku, mimi si wa aina hiyo, mimi si mwanamke wa kujiuza kama hao uliowazoea.
Harmonize nampa onyo asione kwamba kila mwanamke ambaye ana shape kwamba basi anaweza kaa ni malaya wa kuweza kuwa anamtafuta au awezi kudate naye. Aache kunitafuta, aache kunifuatilia, aache kunitumia DM. Mbona kama uniamini? Hizi hapa.
Hello Aggy, African Beat.
Sio wanawake wote ambao wana shape basi wanaweza kuwa ni malaya, wana tabia mbovu.
Sasa baada ya kusema hivyo AGGYBABY kwamba anampa onyo Harmonize asimzoe, asiwe anamtongoza tongoza, asimsumbue DM. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akizungumza la kwake. Kuna wengine wamemkataa, wanasema kwamba wewe mwanamke ni muongo, Konde Boy hawezi kukutongoza wewe mwanamke ambaye unaonekana ni bipolar kabisa, mwanamke ambaye unaonekana haujielewi. Wanasema Abi anampa onyo Harmonize aache kumtongoza. Wanasema hii ndinga ishaua gearbox, ukiweka P inasoma R, yani ukiweka parking inaenda kwenye reverse. Pap, upo mtaloni, mambo yanakuwa ni hatari kubwa. Wanasema huyu Harmonize angemtongoza angesema kweli, mbona tungemwona getini kwa Konde Boy bila kuitwa, eti Harmonize acha kunitongoza. Yani kwa kweli wanawake wengine ni kujaibisha tu. Wewe unajulikana kabisa ni mwanamke ambaye ni cheap, mwanamke ambaye ni kama mdangaji tu, halafu nasema kwamba eti Harmonize akinitongoza mimi eti aache, wakati wewe Harmonize ni siku moja tu unaenda getini kwake unalala. Wanasema kwamba jamani, Harmonize tongoza tongoza hivyo, lakini mimi namjua yule kijana atakuwa amemtongoza. Yaani yule Harmonize akiona mwanamke ambaye ana shape lazima amtongoze. Huyu haujui mdomo wa Makonde, anataka akichambwe. Harmonize akiamua kumchafua mwanamke atamchafua kweli kweli. Wasema kesho tukutane Insta story. Subiri tu jamaa aamke alewe, afu asikie hii interview ya mwanamke anasema kwamba eti ametongozwa na Konde Boy, ndio atajua Makonde hanaga akili hata kidogo. Aendelee tu kuongea ongea sana, atakuja kujuta huyu AGGYBABY. Anasema subirini jamaa mke ndo mtajua kwamba ulikuwa unaongea ukweli au ulikuwa unaongea upumbavu tu. Maana Harmonize hajawahi kukubali kushindwa kizembe na mwanamke yeyote. Mwanamke hata uwe mzuri kama malaika, huwezi kutangaza kuwa watu wanakutongoza. Unless unataka kumtumia huyo mtu kufika mahali fulani hivi, lakini sio uje ujitangaze eti Harmonize anitongoza. Ushatongozwa na wanaume wangapi? Kwa nini huwataji?
Kwa nini Harmonize tu ndo unakuja kumtaja kama sio kutafuta kiki tu mjini uweze kuzungumziwa? Huo ni ujinga. Wasema kama kutongozwa ni kosa, basi ungebaki na bikira yako. Mambo ya faragha unakuja kulopoka ili iweje? Nonsense kabisa, ni upuzi mkubwa. Na watu nakwambia ni upuzi kwa sababu huwezi kukaa ukaanza kuongelea mambo ya kutongozwa wakati wewe ni mtu mzima. Kwamba ni mwanafunzi unaogopa ndugu zako wazazi wako watajua kwamba unatongozagwa? Hapana. Kwa hiyo ni jambo la kuendeleza tu, hata haina haja kuanza kukaa na kuzungumza kwa watu kama mimi fana nitongoza. Basi kwamba komwe lile kama tunda za ukwaju, unatafuta kiki za kijinga tu zisizokuwa na maana. Basi kwamba anatafuta kiki huyu, hamna lolote wala nini. Basi kwamba sio yeye alikuwa ni mimi huyo. Hacha kumchafua Konde Boy ili uonekane hadhi yako ni kubwa. Mbinu zako tunazijua, ila ukiumwa ukome kuomba msaada. Unapenda sana sifa, unapenda sana kiki za kijinga. Wasema kutake nani pua kama kontena, unanusa kama kinkiba. Wasema anauliza tena huyu Pimbi ana mshepu gani ndio atulingishie sisi wa Tanzania. Wasema kwamba kwendra huna shepu wala nini. Pendo la makalio linatawala kichwa mwa Harmonize, na vile haswali hata Ijumaa ataendelea kutongoza watu. Nampenda sana mimi, lakini nampenda kweli kweli. Mwenye shepu wanasema sasa, wenye shepu waga wanasema basi, wenye shepu huwa hawajisemi. Akikwambia kwamba mwenye shepu na wewe unaweza kaenda, wewe huna shepu yoyote. Kwanza unaletea isugu, huwezi tembea na tembo. Mwambie dawa yake inachemka mbuzi huyu. Wasi kwamba huyu anataka atongozwe na Faisal Toto kwa Harmonize, kwa hiyo Harmonize asimtongoze. Huyu mwanamke sijui ana akili gani jamani? Yaani asijawahi kumuelewa hata siku moja. Sasa ngoja Harmonize akilewa ndio utajua show yake ni nzuri au sio nzuri. Wasi kwamba du, eti umetongoza na Harmonize, eti mwana shepu mlife don't learn. Sijui kama hana UTI sugu huyu, shepu yenyewe kama kibozo cha ITV. Wasema jamani, wanapenda sifa za kijinga. Sasa nani wa kukutongoza wewe kwa mfano? Tatizo lenu wa Tanzania wengi mnaamini katika kiki za kijinga na ujinga ujinga mwingi usiokuwa na maana. Wasa kwamba yani mimi na umaarufu wangu ni upate alafu niwe na demu mbovu kama huyu, siwezi. Acha upuzi wewe, mdangaji usiokuwa na akili. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Zina maana gani? Wewe comment yako hapo chini sababu kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel ipendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye, endelea Mola akijalia kwa taarifa nyingi na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again.